Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la kwanza tunasikia kina Paulo na Sila wanapata changamoto baada ya jana kwenda kwa Mama Lydia, kukaribishwa kwa Mama Lydia. Leo wanatokea watu ambao wana nia mbaya, wenye wivu, wanaamua kuwakamata, kuwavua nguo na kuwapiga viboko na baadaye kuwatupa gerezani. Lakini kama ilivyo ada, anayeshindana na Mungu atapondwa kabisa. Hawa ndugu zetu Paulo na Sila baada ya kutupwa gerezani, kwa kweli waliendelea kusali na kuimba, kumwimbia Mungu, na Mungu basi kwa uwezo wake anafungua milango ya gereza, vifungo walivyokuwa wamefungwa miguuni inalegea na kuachia, kiasi ambapo hata yule mlinzi anashtuka na kufikiria kwamba pengine wafungwa wote wameshatoroka, lakini Paulo anamwambia usiogope. Yule mlinzi alitaka kujidhuru kwa upanga, lakini Paulo anamwambia usiogope wala usijidhuru, njoo ukague, tuko salama. Yule mlinzi anapata nafasi ya kubadilika, ya kuomba msaada, nifanyeje niweze kuokoka? Anabatizwa usiku ule ule na kupata tena baraka, na familia yake inapata neema ya kuifahamu Injili. Ndugu zangu wapendwa, ukijaribu kuangalia hili tukio, kwa kweli tunajifunza kikubwa sana. Unapoamua kuwapiga vita watu wa Mungu, utajikuta pia unapigana na Mungu. Na kuna usemi unaosema anayejaribu kusukuma mkuyu mkubwa atajikuta yeye akiwa anacheza kama anacheza muziki. Kama unataka kuupusha utajikuta ukitikisika wewe mwenyewe. Ndivyo ilivyo, yaani wewe ukianza kuhangaika kumtikisa Mungu utajikuta wewe ukitikisika wewe peke yako. Tuwaombee wale ambao wanapata changamoto mbalimbali katika kuhubiri Injili. Kuna wakati unaweza ukapata changamoto za wivu, watu wakakuonea wivu kweli, wakakuchukia, wakasababisha mambo yakawa magumu, lakini hupaswi kuwa na wasiwasi, usiogope. Tambua tu upo na Mungu, ni Mungu anafanya kazi hiyo ndani mwako. Alimradi tu isiwe tu unafanya dhambi, lakini kama unatenda vyema utapitia changamoto, lakini changamoto hizo huwa zina mwisho wake. Roho Mtakatifu msaidizi ambaye Yesu anatuambia kwenye Injili ya leo, yeye ndiye anayetuimarisha, ndiye aliyewaimarisha hawa ndugu zetu Paulo na Sila, wakaweza kusimama imara, wakasali, wakashindwa kuona matatizo yao, wakaona cha muhimu hapa cha kukazana nacho ni Injili na kusali na kumwomba Mungu. Na sisi ndugu zangu, wakati mwingine matatizo yetu huwa yanaziba, unajua yanachukua akili zetu, unakuta tunawaza tu matatizo yetu. Pengine unaweza kuta labda hata ni madeni, unakuta tu unawaza madeni tu, yaani badala ya kuweka Mungu mbele, badala ya kumwambia Mungu, mimi najua hata katika madeni haya utanisaidia, hata katika ugonjwa huu najua utanisaidia. Kumuona Mungu ukiwa katikati ya maumivu na mateso inahitaji imani. Tambua imani yako ni ya muhimu sana wakati matatizo yamezidi. Matatizo yasije yakazidi yakafunika imani yako. Cha muhimu ni wewe kuiweka imani yako mbele wakati wa matatizo. Mweke Roho Mtakatifu mbele, ambaye Yesu anatuambia leo ya kwamba atamtuma msaidizi. Huyu ndiye atakayetutia nguvu kutusaidia tuweze kusimama imara hata pale mahali ambapo tunapata upinzani mkubwa, pale mahali ambapo wakina Paulo walivuliwa nguo, wakapigwa viboko. Na wakati watu pia wanatusema vibaya, ni kama vile wanatuvua nguo, wanatuanika. Tusiwe na wasiwasi, usiogope. Yeye ndiye atakayetusaidia tuweze kuona neema zaidi kuliko kuona aibu ya kudhalilishwa na wenzetu. Wapo waliotutungia story, wapo wasioona lolote zuri kutoka kwetu, wanakesha kuinda dhambi zetu, wanakesha kutafuta ubaya kwenye maisha yako. Wapo watu namna hiyo. Sasa usikeshe kuwajibu, wewe jitahidi siku zote kubaki katika njia njema. Siku zote usiteseke kutetea ukweli. Ukweli huwa unajitetea wenyewe. Wala usishindane kutaka kuambia watu mimi sijatenda vibaya. Kama umetenda vibaya kubali tu, wala usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo Mungu Roho Mtakatifu leo atutie nguvu hata tunapo, hasa wakati tunapopitia kwenye changamoto za maisha, pale mahali ambapo tunadhalilishwa, pale mahali ambapo kuna kutupwa gerezani, wakati mwingine watu wanakutenga, yaani hawana muda wa kuongea na wewe, wanatafuta marafiki zao, wanajitenga na wewe. Wala usiogope, usiwe na wasiwasi. Mungu yuko na wewe. Mungu hawezi kukutenga. Watu wanaweza kukutenga, lakini Mungu hawezi kukutenga.
Ulipoaibishwa basi usijali, endelea, simama, enda mbele. Mungu anaona, mtetezi wako kama Ayubu alivyosema yu hai. Nakutakia siku njema.